Sikia, niye Mathayo
Listen, I, Mathayo,
niliwafundisha siku ya tano, nikawaambia hivi,
I taught you on Friday. I told you,
Mungu anataka kutupakizia vyetu.
God wants to pack our things.
Yamos, zimya umuriro go yaka, zimya ibintu byakomeye, wamuyikandagira. Rika. Tunashukuru Mungu ambaye ametuamsha sote
We thank God who woke us all
na ishara kubwa kutoka kwa Mungu.
and the great miracle from him.
Ametupa afya njema.
He gave us good health.
Rusha makofi kama unajua ni Mungu amekupa hiyo afya njema.
Clap if you know that is God who gave you that health you have.
Nashukuru baraza lote.
I thank the elders.
Nashukuru viongozi wote wa maidani.
I thank all of the department leaders.
Nashukuru Wakristo wote.
I thank all Christians.
Nashukuru wa evangelist kwa kufika kwenu.
I thank evangelists for your coming.
Roho yangu imefurahi.
My heart is happy.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Nashukuru Pastor Amos
I thank Pastor Amos
pamoja na secretary
together with his secretary for coming to greet us.
kuja kutusalimia. Mungu akubariki na ujisikie amani.
May God bless you and feel free.
Leo
Today,
yawezekana uko mgeni mara ya kwanza.
maybe it is your first time to be here.
Naitwa Mathayo
I'm called Mathayo
Bigera
Bigera Ndamaiz.
Ndamahizi, na mke mmoja
I have one wife and 7 children.
na watoto 7. Mungu amenibariki.
God has blessed me.
Sikuombea hitaji la kuzala watoto,
I didn't pray to God to give me children,
lakini Mungu alipita na nibariki.
but God blessed me just.
Nashukuru kwa hiyo.
I thank God for that.
Pamoja na hiyo,
Together with that,
ile wiki lote kumebarikiwa mtu ambaye tumetembea na yeye.
the all week we are blessed with the person we moved with.
Unajua kama uingia katikati ya wiki kuna vitu vya mingi unawapata,
You know, if you don't come during the week, there are all things that happen.
lakini na wewe utapata sehemu yako leo.
You are going to get your portion.
Na niko ninaomba Mungu nisikawe,
And I am praying to God so that I may not delay.
ili tufanye kazi zingine ambazo zimetayarishiwa.
So that we do other activities that are prepared.
Pamoja na hiyo,
Together with that,
ulikuwa na topic inasema kutumikia Mungu,
we had a topic that said to serve the Lord.
mpaka tukaanza mpaka siku ya 5 na overnight.
We started on Friday and overnight we moved with the same topic.
Lakini siku ya leo tungali tu pale.
But today, we are still there.
Topic inasema
The theme says,
chako
yours,
chako
yours
hakiendi fasi.
will not go anywhere.
Narudilia,
I repeat,
chako
yours,
chako
yours
hakiendi fasi.
will not go anywhere.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Tusimame, tutasoma vitabu viwili.
Let us stand up. We are going to read two books.
Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 8 mlango wa 5 na wa 6.
The as Second Kings chapter 8 verse 5 up to 6.
Kitabu cha pili ni Injili ya Yohana Mtakatifu sura 17 na mlango wa 5.
John 17 verse 5.
Na Mungu atubariki.
May God bless us. Second Kings.
Kitabu cha Wafalme sura 8 mstari wake wa 5 hadi wa 6. Ninaleta usomi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyomfufua mtu aliyekufa, tazama, huyo mwanamke aliyemfufulia mwanawe Alimlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake.
Ndio. Ndio. Amina.
Gehazi akasema, Bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke na huyu ndiye mwanawe ambaye Elisha alimfufua.
Gehazi akasema,
Na mfalme alipomuuliza yule mwanamke, yeye akamweleza. Basi mfalme akamtolea akida, akasema, mrudishie yote aliyokuwa nayo na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo. Amen.
Amen. Yohana Mtakatifu 17:5 yake.
John 17:5.
Injili ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu 17 mstari wake wa 5.
Haleluya.
Ninaleta usomi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Na sasa Baba,
Amen.
Asante sana. Piga makofi. Salama.
Salama, salama, kwa Yesu ni salama.
Salama. Kwa Yesu. Salama, salama.
Salama, salama, kwa Yesu ni salama.
Salama. Kwa Yesu. Salama kanisa.
Salama, salama, kwa Yesu ni salama.
Hey! Kwa Yesu. Salama, salama, salama.
Salama, salama,
Salama. Kwa Yesu.
kwa Yesu ni salama.
Salama mkutano, salama.
Salama, salama, kwa Yesu ni salama.
Salama. Kwa Yesu we. Salama, salama.
Salama, salama, kwa Yesu ni salama.
Salama. Salama, salama. Sikia. Haleluya. Nimepata amani tele. Kwake huyo ndiye mwamba. Hata majaribu yakinisonga, mimi Mathayo sitatoka kwa huyo Yesu. Haleluya. Nimeona amani tele tangu nilipookoka mimi, ninalala salama, salama, salama. Kwake ni salama, salama eh.
Salama, salama, kwa Yesu ni salama.
Salama, salama.
Salama, salama, kwa Yesu ni salama.
Yako. Salama.
Salama, salama, kwa Yesu ni salama.
Tasilari masitas. Salama, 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 salama.
Salama, salama, kwa Yesu ni salama.
Haleluya. Salama, salama, salama.
Salama, salama, kwa Yesu ni salama.
Tasilari taseima ide. Salama iya ya ya.
Salama, salama, kwa Yesu ni salama.
Sikia. Vita vilipokuja Kongo, wengine wote waliwaua. Mimi na wewe tuko salama, salama, salama. Kwake ni salama. Ulipofika Nakivale, haukukuwa na rafiki, lakini leo unaye rafiki, rafiki, rafiki. Kwake ni salama, salama,
Salama, salama, kwa Yesu ni salama.
salama.
Salama, salama, kwa Yesu ni salama.
Hey, kwa Yesu.
Turn to your neighbor.
Na mwikali. Ugeukie voisin mwambie hivi.
Turn to your neighbor and tell them,
Chako hakitaenda fasi.
yours will not be taken.
Ninaomba, nakuomba tena.
I beg you again.
Mgeukie voisin.
Tell your neighbor.
Umwambie chako hakitaenda fasi.
Tell them yours will not be taken.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Kama butu Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Kama butu Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake.
Yesu mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Amina, amina, amina.
Amina, amina, oh amina, usifiwe Jehova.
Amina ya ya ya.
Amina, amina, oh amina, usifiwe Jehova.
Chako hakitaenda fasi.
Yours will not be taken.
Yawezekana uliwaza kilienda fasi.
Maybe you thought it went somewhere.
Yawezekana ulipokimbia ulisema kinaisha.
Maybe you said it is over when you fled.
Kama ni kiwanja kenye kiko Kongo, kama ni Burundi, kama ni Rwanda, bakupiganisha, bainuke, basiinuke, chako hakiende fasi, kitabakia chako tu.
If it is a cripple in Congo, if it is in Burundi, if it is Rwanda, well, if they fight against you, if they stand there, if they don't stand, yours will not be taken. It will remain yours forever.
Kuna mtu anaanza kunisikia, piga haleluya moya.
Somebody say hallelujah.
Sikia, dunia ina vitu vingi.
Listen, this world has a lot of things.
Kuna vyenye ulishaona tena ni vyako, kuna vingine vyenye hauyaona.
There are things you have seen and they are yours. And there are others that you have never seen.
Mwenye anajua kama ni vyako anaitwa Mungu, na huyo Mungu anatayarisha kukufikishia vyako, havitaenda fasi.
The one who knows that they are yours is called God. And that God is preparing to give those things to you. They will not go anywhere.
Sababu ya nini?
Why?
Ya vitu vitatu. Kitu cha kwanza ulikifanyia gharama.
The first one, you paid for it.
Cha kwanza ulikifanyia gharama.
The first point, you paid for it.
Sikia la ajabu, na kuna mwenye alikifanyia gharama kuliko bandugu yako, na wewe ukakifanyia gharama.
Listen now. And there is someone who paid more than your relatives. And you also, you did the same price.
Sasa mwenye alikifanyia gharama depuis ungali tumboni mwa mama yako, aliambia Yeremia, nilikujua kabla haujaumbwa, utakuwa nabii wa mataifa.
The one who paid that, since you were still in the womb of your mother, he told Jeremiah, I knew you before you were created. You will be a prophet of nations.
Kama uko nabii, biliandiwaka na mtu mmoja njo mwenye alifanyaka ile gharama.
If you are a prophet, it was written by somebody. He did that, I mean, price.
Kuna mtu amenisikia?
And somebody heard me.
Muangalie mwenzako, umwambie hivi, kuna mwenye alifanyaka gharama juu yako.
Look your neighbor. Tell them, there is someone who paid for you.
Salama, salama,
Kwa Yesu ni salama.
salama.
Salama, salama, kwa Yesu ni salama.
Israeli
Israel
kutoka Misri,
to move from Egypt, yours will not be taken.
chako hakitaenda fasi. Kutoka Misri
From Egypt is God who spoke.
ni Mungu aliongea. Narudilia, Israeli kutoka Misri, Mungu akasema mtoke Misri mrudie kwa nchi.
I repeat, Israel from Egypt, God said, move from Egypt, go to the land.
Lakini kumbuka ni Mungu alisema muende utumwani.
Then I remember, it's God who spoke, go to the slavery.
Lakini kama Mungu alisema, lakini chako hakiendake fasi.
If God spoke, if yours will not be taken.
Nikupe utajiri hapa.
Let me give lift your hand.
Inua mikono yako. Sema haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba
The Bible declares,
baada ya hapo Musa, Farao akamwambia mtoke hapa na muache vitu, lakini mtu wa hekima
after that, Moses, Pharaoh told him, move from here and leave all things you have. But a wise person
na mtu anajua thamani ya vyake
and the person who knew the value of his things, he doesn't even leave the hoof.
haachaki hata na kwetu.
I'm sorry.
Usikubali
Don't accept
kuwa kitu chako kitabaki.
to accept your things to remain.
Narudilia,
I repeat,
usikubali hata na kweto za ng'ombe
don't accept even the hoof of cows.
zina kazi.
The hoof of cows.
Mutatoka maharani moya ya Hali ya juu.
You live the level, high level, things of the high level.
Musa akamwambia mzee,
Moses told the old man, no one is confused here.
hapachanganyikiwa mtu hapa, na kweto zetu
Even our hoofs, our cows will not remain here.
na ng'ombe zetu hazibakie nafasi, Tutaenda nazo.
We shall go with them.
Natangaza saa hii, hata kama ulikimbia ni chako uko nacho, utaenda nacho.
I am announcing today, even if you fled, but yours, you have it. You will go with it.
Kwenye utapigwa, kwenye utaenda, ni watu wale wanaona, lakini vyako ukiwa na hekima,
Wherever you will be beaten, wherever you pass, people see. But yours, if you have a wisdom, even if the king speaks, you have the right to declare, to say, nothing will remain here.
hata mfalme aseme, uko na droit ya declaration ya kusema hapata bakia kitu hapa. Angalia mwenzako, umwambie hivi, tupa oga,
Look at your neighbor. Tell them, throw away the fear.
Udeclare vyako, chako akiende fasi.
Declare your things. Yours will not be taken.
Namshukuru Mwenyezi Mungu,
I thank God.
anatembea na watu wenye biko na precision na decision.
He moved with people who have a precision and direction.
Narudilia,
I repeat,
Mungu anatembea na watu biko na precision na decision.
God moves with people who have a precision and a decision.
Ah!
Yes.
Siku moja mavuno yataisha kabisa baada ya hayo hukumu.
Kabisa baada ya hayo hukumu
Jua litazimika
Jua
litazimika
siku hiyo
litazimika siku hiyo ya
hiyo ya
ya mwisho na
na utasikia Injili.
utasikia Injili,
hatakusaye
Atakusanya
atakusanya ngano
kwa furaha,
kwa furaha ghala,
na ngano,
bali makapi,
bali makapi yote yatatupwa motoni.
bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa
Rafiki
bali makapi,
wapi?
bali makapi yote yatatupwa motoni.
Yatatupwa motoni, rafiki, utakuwa wapi?
Rafiki
Tandelele sanome. Precision
Precision and decision.
na decision. Sukuma.
Yes.
Shuka na maji.
Mungu hawezi kukubariki na hauna precision na decision.
God cannot bless you when you don't have a precision and a decision.
Sukuma.
Koko.
Yes.
Narudilia.
I repeat.
Hakika kitu ni kakitu kamekuja kwa wakati wa Mungu.
This is something that comes at the right time.
Precision na decision.
Precision and a decision.
Inua.
Lift your hand up.
Sema hey, Ukienda kulima fasi,
Hey. If you go to dig somewhere, people will say, this soil doesn't produce.
batu watasema hii udongo haiotake tena. Ni watu wanaongea.
Those are people speaking.
Na precision yako na decision yako, Mungu ndio aliumbaka bulongo.
But in your precision and your decision, God is the one who created the soil.
Koko.
Mahubiri na nyimbo za wokovu Curanga.
Wokovu wa Mungu zitakaponyamaza huko.
Zitakaponyamaza
Ulia
Uliyelikataa neno zuri la Mungu utakaa wapi
Uliyelikataa neno zuri la utakaa wapi?
Nuko tatu.
milele?
Inua.
Lift.
Inua.
Lift.
Sema haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Mungu hawezi kufanya ishara
God cannot do the wonders
na uko na decision na precision.
and you don't have decision and precision.
Koko.
Narudilia.
I repeat.
Weka pale.
Put here.
Ikaya. Narudilia.
I repeat.
Hakuna ishara bila decision na precision.
There is no wonders without precision and a decision.
Mbingu kumutuma Yesu Kristo ni decision na precision.
Heaven was sending Jesus. It was the decision and the precision.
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 Wende uwaokoe wanadamu wote.
Go and save all people.
Sasa kama tuko tunatabasamu,
If we are smiling, if we have this happiness,
kama tuko na hii furaha, kuna mwenye alifanyaka precision na decision.
there is somebody who did precision and a decision.
Salimia voisin, umwambie hivi, usiangalie watu, ingia mu decision na precision.
Greet your neighbor. Tell them, don't look at people. Get in your decision and the precision.
Kuna mtu atasimama tupige haleluya.
Somebody can stand and say hallelujah.
Piga kakisirimba kadogo.
Sirimba.
Yeah, yeah, baba, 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 yeah. Yo, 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 yo. Tip, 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 tip.
Listen.
Ishara zipo.
Wonders are there.
Kama upate ishara, haiko probleme ya Mungu.
If you don't get it, it is not God's problem.
Uko mhuduma, hauna precision na decision.
You are in the ministry. You don't have a precision and a decision.
Unaimba kwaya, hauna precision na decision.
You think you don't have a precision and a decision.
Megala
Up.
gala ya ishara ingali,
A stock of wonders is still there.
gala ya ishara ingali, ya bamama ingali, ya babiana ingali, ya batoto ingali.
The stock of wonders is still there. Of women is still there. Of youth is still there. Of kids is still there.
Chenye unakosa tu decision na precision.
What you have not done, precision. Precision and the decision. Something that is going to bless you now.
Sema ufikie baraka na ishara.
For you to reach the blessing and the signs, two words is to listen and to obey.
Ni maneno mawili, ni kusikia na kutii. Narudilia, kusikia.
I repeat, to listen.
Mathayo anasema nini?
What did Matthew say?
Anayesikia neno la Mungu anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
The one who hears God's word, he is considered as a person who built his house on the sand.
Lakini mwenye hasikii anajenga wapi?
The one who doesn't listen, where does he build?
Kwenye mchanga.
On the sand.
Precision na decision.
Precision and the decision.
Geukia voisin.
Turn to your neighbor.
Usilaumu Mungu.
Don't blame God.
Bila wewe.
It died in you.
Lakini cha mtu hakiende fasi.
But yours will not be taken.
Kuna mtu anakubali kama chake hakitaenda fasi, asimame ashangilie kwa makofi na vigelegele.
Is there anybody that believes that his will not be taken? Stand and shout for the Lord.
Eka yaka yaka yaka.
Yes.
Musa akamwambia Farao, mzee, hatuache kitu hapa, ni kitu.
Moses told Pharaoh, old man, we are not going to leave anything here. They are ours.
Mungu akamwambia, eti uko mwanaume, sikia, Mungu hawezi kukubariki
God told him, you are strong. Listen. God cannot bless you
na ungali unashindwa kujitabilia.
and you are still failing to prophesy for yourself.
Naona mna kivale tutakufia huko.
I see Nakivale, we are going to die from here.
Wewe
You,
uko na precision na decision, tutakufia
Sawa sawa.
do you have a precision and a decision in your life?
huko. Benye wanajua kapasite ya kukiri.
Those who know the capacity of speaking, the Bible declares what you speak for yourself will happen to you.
Biblia inasema yale unayoyakiri kwako ndiyo yatakuwa kwako. Sasa salimia voisin, umwambie komesha kukiri mubaya mjina la Yesu.
Now greet your neighbor. Tell them, stop backbiting for yourself.
Sikia,
Listen,
kuko gala ya kushitua maadui zako
there is a stock of surprising your enemies.
benye balikamataka vyako birudie kwako.
Those who hold yours will return back.
Sasa ishara 10 zilifanyika kwa Farao.
Then 10 signs done to Pharaoh.
Nitasema mbili tu.
I will speak just two.
Baboto vyura.
Okay, frog.
Vyura vinatulia.
Frog cannot stay.
Na vyura havikuwa na kelele.
And the frog doesn't make noise.
Lakini telecommande ya decision na
But the remote of decision and precision
njo yenye inaleta vyura vya avance.
that brought the frog,
Chura unaweza kukikanyaga
you can like step on it and it dies.
na kinakufa. Ni sababu ya decision na precision.
Because of decision and the precision.
Chura kinakuwa na nguvu.
Then the frog had power.
Sijue njia gani Mungu atatumia
I don't know which way the Lord will use so that yours will not go far.
vyako visiende mbali, na ninatangaza saa hii vyenye vilikuwaka mbali, una haki yako, viende vikurudilie.
But I am announcing right now, what was far, it is your right. Let them return to you.
Shangilia kwa makofi.
Shout for the Lord.
Israeli wote
All Israel, they got in that land.
wakaingia Kanani. Hakuna mwenye anaingia Kanani vyake vibaki.
No one gets in Canaan if his things remain.
Kenye kitatuma vibaki ni kutokusikia na kutii Mungu vyenye aliongea.
What will make them remain? We to do not listen and obey the way.
Benye balikufia mjangwa wote ni benye hawakusikiaka na kutii vya Mungu vyenye aliongea.
Those who died in the wilderness are the ones who didn't listen and obey God's way.
Na benye balisikiaka na benye balitii.
Those who listened and those who obeyed Joshua, God said, these ones, they will get in.
Kalebu na Yoshua, Mungu akasema hawa wataingia na watoto wenye watazaliwa mjangwa.
And the kids who will be born in the wilderness, pay attention.
Utire attention, hauko mtu wa kufa haraka.
You are not a person to die early.
Kenye kinaweza kukuletea kufa haraka ni kutokusikia na kutii.
What can bring you to die early is to do not listen and obey.
Fanya hivi.
Do like this.
Kalebu akasema tumeingia, lakini changu,
Caleb said, we have entered, but mine,
wakati tulikuwa Kadeshi Barnea, kuna kenye Mungu aliongeaka.
when we were there, there is something that God spoke.
Kuko mtu mwenye iko na neno Mungu aliongeaka hapa?
There is anybody that has a word that God spoke?
Nauliza, kuko mtu iko na neno lenye Mungu aliongeaka hapa?
Is anybody who has a word that God spoke?
Ainue mikono na ashangilie kwa Mwenyezi Mungu.
Lift your hand and clap for the Lord.
Sasa oga ni ya nini?
Why are you now fearing? Jesus, why are you fearing?
Ah! Kalebu, maneno matatu yake.
Caleb, three words of him.
Neno la kwanza, hakurêver.
The first one, he didn't hesitate.
Neno la pili, aliamini neno Mungu aliongea.
The second one, he believed the word that God gave him.
Neno la tatu, alijua kama miaka ambayo nilikuwa nayo Mungu wakati alipoongea na mpaka leo hakuyakuwa changement.
The third point, he knew that the year when he knew that the year since God spoke up to now, there is no any changes.
Ngali na zile nguvu, na ni Mungu aliongea, na nilisikia tulikuwa Kadeshi ya Barnea hapa sasa naingiana na declaration changu hakiende fasi.
I'm still having that strength. And it's God who spoke. And I heard we were together. Now here, I get in that land. Mine will not be taken.
Yoshua, kama utanisahau, watu watakusahau, wakati hautajisahau wewe.
Joshua, how will you forget me? People will forget you. But when you don't forget yourself,
Hingalolo masika yanolongi tatonge kibandusisi la siti pinga ekolo. Muangalie, mwambie kwa nini uko unajisahau?
look at your neighbor. Tell them, why are you forgetting yourself?
Mubwire, mwambie, mubwire.
Tell them, why are you forgetting yourself?
Mko mnainama na mbingu zimeshuka.
You are bowing down. Look at me.
Muangalie, mwambie kwa nini uko unajisahau?
Look at it. Tell him that why are you forgetting yourself?
Sikia, ulipelekaka declaration kwa watu,
Listen. You took your declaration to people.
hawakukujibiaka.
They didn't respond you.
Na kuna kwenye tunaibaka declaration,
But there is where we take our declaration.
na kwenye tunaibeba busiku inapokelewa, mchana inapokelewa, jioni inapokelewa.
And where we take them at night, it is received. During the day, it is received. Evening, is received.
Sasa ukichelewa kuibeba
If you hesitate to take it there,
chako
yours
kitaenda fasi nyingine.
will go somewhere else.
Nibakuzamuka cyane. Panda, panda. Panda. Eko, eko. Da, da, da. Nataka nitoe haleluya tatu.
I want to give three hallelujah.
Chako kenye kiliendaka fasi nyingine
Yours that was taken, let it return quickly.
kikurudilia haraka. Muinue mikono nizito.
Lift your hands up.
Muinue kabisa.
Lift your hands.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema hey.
Hey.
Jambo la pili
The second point.
lenye linaweza kutuma
What can make yours
chako kisiende fasi.
to do not go anywhere?
La pili, kuna bashuhuda
The second point, we have witnesses
benye balibionaka.
who saw it.
Rndala tungikila.
Jesus.
Mtu akienda mtribunal
If someone goes to the court,
anamulizaka bashuhuda benye balionaka hivi vitu.
they ask him the witnesses who witnessed this.
Kitu cha kwanza, kama ulifanyaka écrit,
The first point, did you write it? Do you have an agreement paper?
ilete hapa.
Bring that agreement paper.
Kama unakosa écrit, banakuambiaka leta mshuhuda.
If you miss it, they tell you to bring a witness.
Hauna mshuhuda.
Don't you have a witness?
Wa kwanza ni Roho Mtakatifu.
The first one is the Holy Spirit.
Sasa boga ya nini?
Now, why are you fearing?
Sikia, niye Mathayo
Listen. I, Mathayo,
niliwafundisha siku ya tano, nikawaambia hivi,
I taught you on Friday. I told you,
Mungu anataka kutupakizia vyetu.
God wants to pack our things.
Yamos, zimya umuriro go yaka, zimya ibintu byakomeye, wamuyikandagira. Alalala sangalala pandelelanga konge.
Jesus.
Wa kwanza ni Roho Mtakatifu.
The first witness is the Holy Spirit.
Achana na watu watadanganya.
Leave people will lie.
Wa kwanza ni Roho Mtakatifu.
The first witness is the Holy Spirit.
Wa pili ni Yesu Kristo.
The second is Jesus Christ.
Wa tatu ni Mungu yeye mwenyewe.
The third is God himself.
Sasa hawa watu watatu habashindwake, habashindwake.
These three people, they don't fail. They don't fail.
Mkope yako, mkope yako, mkope yako, habashindwake.
In your deal, in your deal, in your deal, They don't fail.
Mkope yako, habashindwake.
In your deal, they don't fail.
Sirimba. Sirimba. Endelea. Ngahe, isha. Isha. Kuya, kuya. Pika. Sema, hey!
Hey,
Rudia.
You come.
Kuya.
Come.
Msimame hapa. Hawa watoto hawa
Stand here. These three kids here.
wanakuyaka mu culte matinal.
They come in the morning glory.
Niulizie mwenzako, uko unachelewa nini?
Ask your neighbor, why do you delay?
Na hawa watoto watakuwa washuhuda.
And these is three children. They will witness it.
Muulize ola.
Ask your neighbor.
Muulize. Hawa watoto wawili banakuyaka mu culte matinal.
These is three two boys. They come to the morning glory.
Niulizie kwanza hivi.
Ask your neighbor.
Uko unalala mpaka nini?
Why do you until when will you keep on sleeping?
Mbona haukuje mu culte matinal?
Why don't you come to the morning glory?
Ongeza tena.
Add again.
Ongeza tena.
Add.
Kuya, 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 kuya. Wewe mwenyewe unapingaka kisirimba wewe.
You who dance Kisirimba.
Huyu haiko mshuhuda huyu.
This one is not a witness.
Salimia mwenzako.
Greet your neighbor.
Mwambie usikune acha watoto nyumbani.
Don't leave kids at home.
Wawekee kingine nimalize. Sawa? Ha! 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 Sema hey!
Hey,
Mubakie pale mpaka nimalize.
be there until I finish.
Kurêver,
To hesitate, to hesitate, to hesitate is a sickness that will make yours to not come to you.
kurêver, kuzuba ni ugonjwa ya kutuma vyako havitakukaribia haraka. Hata niulize, huyo amepata 20,000,
Let me ask. This kid has got 20,000.
huyo amepata 5,000 na huyu 5,000.
This one 5,000. This one 5,000.
Kusa msadaka.
Touching the offering.
5,000, 5,000.
5,000, 5,000.
Patia huyu naye.
Give this little kid.
Mie natembea na watu ya kiroho.
I, Mathayo, I move with spiritual people.
Pima!
Jesus,
Ungeleta mtoto na wewe.
if you could bring a kid,
Unajua mama hachezei Mungu
you know sometimes you don't dance for the Lord.
na baba hachezei Mungu,
And the father also doesn't.
na mnaendelea kunenepa.
And you keep on growing fast.
Madiabete zitabamaliza.
That diabetes will kill you.
Nazo hazichelewi.
Diabetes also will not hesitate.
Kwa Mungu niko na 44.
To God, I am 40.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Lakini namalizia kwa neno
But I'm ending by this way,
kusema vyako visiende fasi.
so that yours may not be taken until you the witness.
Pako mshuhuda. Salimia voisin.
Greet your neighbor.
Umwambie hivi.
Tell them,
Uende utulie.
go and stay.
Kuko mshuhuda.
You are a witness.
Mpokee neno la Mungu.
Receive God's word.